Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Upande wa afisa habari ndani ya klabu ya Yanga, Haji Sunday Manara, kwa upande wake kuwapumzisha Simba limekuwa ni jambo ambalo si la kawaida. Yaani kila siku utakuwa unaona jinsi ambavyo anaiponda klabu ya Simba kutokana na mambo mengi ambayo yamekuwa yanaendelea. Tunafahamu Haji Sunday Manara tangu alivyokuwa afisa habari ndani ya klabu ya Simba alikuwa akiwasema sana Yanga. Sasa kuanzia msimu huu mambo yamebadilika. Haji Manara amehamia Yanga, ya maana kwamba kila siku Simba wamekuwa wakisemwa. Sasa ni yapi hayo ambayo Haji Sunday Manara ameyazungumza kupitia kurasa zake za kijamii? Sasa Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha akiwa na mashabiki wa Yanga jukwani. Huo ulikuwa ni mchezo dhidi ya Geita Gold, huku akaandika maneno haya: kwa takwimu toka Rep Institute, klabu ya Yanga imeuza mara tatu ya jezi kuzidi klabu zote za Tanzania. Halafu hakuna mbwembwe za kuwavalisha midoli jezi wala promo ya kelele za kama ile neti ya makolo. Sijui na sisi tuanze kuringa au tuendelee kuwaachia Kolos na ashuo zao za gagulo la Kihutu. Haya yalikuwa ni maneno ya Haji Manara. Akuishia hapo, akaendelea tena akaposti picha ambayo yupo mchezaji Dickson Job, Kibwana Shomari, huku wakishika ngao ya jamii, huku wakaandika maneno haya: walikuja na kelele za promo toka kwa wachambuzi wao kibao, wakajisifu sana kabla ya mechi kwamba wao wana timu bora na ngao watachukua kirahisi. Oh, kuingia uwanjani mavi matupu, tukawapiga cha mkwezi, kimewabamba na sasa no kelele mjini Ndegeles. Hayo yalikuwa ni maneno ya Haji Manara. Bwana Haji Manara kama kawaida yake amekuwa hawapumzishi wana Simba. Kila siku utasikia akihitaja Simba kinamna yake, kitu ambacho pia kwa upande wa mashabiki wa Simba hawakipendi kabisa kuweza kumsikia Haji Manara akiwa anazungumza. Lakini kwa sasa hivi ni kama hivi utulivu umekuwa haupo kwa upande wa Haji Manara. Kila siku utakuwa ukimsikia akizungumza haya, kesho amezungumza haya. Hii yote kuwashusha kidogo Simba kutokana na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea bwana. Hayo ndo mambo ambayo yapo ndani ya Yanga. Lakini pia kwa upande wako una lipi la kuzungumza juu ya Haji Sunday Manara? Amekuwa akizungumzia Simba kwa namna yake. Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari mbalimbali za kimichezo.